Karibuni tena kwa mara nyingine, naitwa Boss Elvis. Nimewamisi kwa muda mrefu sana kutokana na kwamba nilikuwa nipo busy sana na shughuli za hapa mbalimbali, lakini matukio ambayo yanazidi kuendelea katika ulimwengu yananifanya tena nirudi kwenye kamera, na nashukuru pale napopata nafasi kama hii ya kuzungumza mbele yenu, kwa sababu vitu ni vingi sana na sitaki sana kuwachosheni, kwa maana nina vitu vingi vya kuongea siku ya leo. Mada ni moja, matukio ambayo yanatokea Arizona ni matukio mazito ambayo ni lazima tujifunze kutokana na storia hii. Leo hii bana, nitakuwa nagusa storia alafu nachambua chambua ndani yake. Kwa hiyo nitakuwa nagusa storia tena nachambua. Tahadhari tu ni kwamba video hii ipo kwa ajili ya watu wakubwa wenye miaka 18 kupandisha. Kwa hiyo kama upo chini ya miaka hiyo, unaweza kuachana na video hii kwa ajili ya kulinda maadili zetu za sisi wa Afrika. Kwa maana leo kidogo nitakuwa kidogo mkali mkali katika kuongea, na ndio kwa maana nimetahadharisha kwamba itapendeza endapo video hii hutoiangalia vile vile hata na mtoto mdogo utaiangalia kwa muda wako, kwa maana nitakuwa naongea vitu vya kiutu uzima. Kipi kinachonileta na kipi ambacho kinaendelea? Kuna kijana ambaye nitamhifadhi jina na kuna dada pia ambaye nitamhifadhi jina. Watu wote ambao wapo ndani ya story hii nitawahifadhi jina, lakini kabla sijaendelea, nimeshiviwa na mdogo wangu, naye pia nitamhifadhi jina kwa sababu story hii haitopendeza endapo atajulikana kwamba pia alinishevu Ila namshukuru kokote pale ambako yupo bana. Jitihada za mwanaume kumpata mwanamke ni jitihada ambazo zinakuwa zinafurahisha ndani yake, kwa maana tulitoka na storia nyingi sana huko mbele au huko nyuma, namaanisha huko nyuma kuna storia nyingi sana ambazo tulitoka nazo za wazazi kwenda kutafutia wanawake. Yaani unakuja tu unatoka shambani unakuta tayari mwanamke ashakuwepo ndani ya nyumba, unaambiwa kwamba eti bana wewe fulani, kuna mke wako tayari ambaye nimeshampata, nenda ndani. Wow. Na imagine katika ulimwengu wa sasa hivi ingekuwa hivyo. Lakini kwa kufupisha ni kwamba katika ulimwengu wa sasa hivi watu tunajitafutia wenyewe wanawake. Unajitafutia mwanamke. Basi na hapa Marekani, ngoja niende nizame kabisa hapa Marekani. Hapa Marekani kwa sisi wanaume kidogo tunakuwa kidogo na kamuda kidogo ambako bado hawezi kuwa kidogo na mawasi hadi hata miaka 40 bado ukiwa unatafuta, so ukiingia sokoni kwa ajili ya kutafuta mwanamke unaweza ukapate. Lakini kwa upande wa mwanamke mila zetu kidogo au desturi zetu, nisi tusema mila, lakini desturi zetu kidogo ni kama vile zimeanza kuchanganya katika namna moja au nyingine, kwamba msichana afikapo miaka 25 kupandisha ni kama vile anaanza kuona kama vile amechelewa kuolewa. Usipingane na mimi kwa sababu ndio ukweli, na sipo kwa ajili ya kupingana, badala yake nipo kwa ajili ya kuelezea. Na lengo la kuanza story hii ni kwa sababu muelewe, yani muelewe story hii inaenda wapi. Kwa hiyo hii ni miaka kidogo ambayo inakuwa inazingua zingua, lakini sio mbaya. Mwanakaka huyu aliingia sokoni kwa ajili ya kumtafuta mwanamke. Bana, alimpata mwanamke mzuri sana, shepu nzuri, maumbile mazuri, kila kitu kizuri alichonacho ambacho alipewa na Mungu. Mwanamke alikuwa amejaliwa kuwa nacho. Basi mwanaume tongoza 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 tongoza, mwanamke akawa amemkubali. Na alimkubali kweli kwa sababu alimsikia kweli kwamba bana, mimi bana sitaki kuchezea, mimi nataka nikuoe kabisa. Kama vile jinsi nilivyosema, mwanamke akiangalia umri wake, si kwamba ulikuwa umeshasonga ugali, lakini ulikuwa unataka kuelekea kwenda kusonga. Yaani ulikuwa unataka kuelekea kidogo kwenye yale miaka ambayo tulizungumzia hapo. Akaona ni opportunity. Ni opportunity. Ikabidi nini akubali. Mahusiano yakawa yameanza. Hapa sijui ndo tatizo ilianzia. Unajua katika kutongoza jamani, tusiwe sana watu wa kutaka kuulizia previous history.
Tusiwe sana watu wa kutaka kuulizia ulizia historia za nyuma nyuma ambazo zilipita. Oh, kabla wewe haujakuwa pamoja na mimi, umeshawahi kuwa na wanawake wangapi? Oh, ushawahi kuwa na wanaume wangapi? Umeshawahi kulala na wanaume wangapi? Umeshawahi kulala na wanawake wangapi? Jamani, mnajiongezea giza sehemu ambako isinge hata takiwa. Usiku ni masaa 12, mchana ni masaa 12. Acheni kuongeza. Masaa 12 yatoke kwenye 12 yaende 17. Giza gani hiyo? Mnaishi wapi? Mnaishi Alaska? Jamani, acheni kuongeza giza kwenye mahusiano yenu, kwenye maswali maswali ya ajabu ajabu. Kuna watu wengine baada ya kuambiwa bwana nakupenda, wanashindwa kujua kwamba bwana wajiongeze sana namna gani. Hivi unakosa story. Imagine unaanza kumuuliza mwanamke kwamba eti bwana hivi wewe unakulaka mara ngapi? Unakulaka tonge kubwa, eh? Hivi ukijifunika unajifunika shuka 2 3 4. Jamani, kama huna cha kuongea, kwani ni lazima uongee masaa 3 na mwanamke? Ongea kidogo. Ongea kidogo, bado atakupenda na wewe utampenda. Sio lazima bana mfanye siku nzima mkiwa mnaongea. Ndio mapenzi gani? Acheni vitu ambavyo hamtoviweza baada ya kwamba bana mkianza kuishi pamoja. Kwa nikirudia kwenye pointi yangu katika kuuliza uliza, mwanaume akauliza swali, hivyo ushaikuwa kwenye mahusiano? Mwanamke akapiga hesabu, hii opportunity nilikuwa naisubiria hii, huyu mtu anioe, nimjibuje huyu? Ulisema, unasemaje? Sijawahi. Haujawahi? Yeah. Yaani haujawahi kabisa kuwa kwenye mahusiano. Mwanamke hapo akajiongeza hata zaidi. Akajiongeza kwamba sijawahi kukutana hata na mwanaume yoyote yule. Oh. Hey! Mwanaume aliposikia jibu hilo akawa amejiona kwamba bana amepiga jiwe na ikawa imeshika, ikawa imeua ndege wawili kwa wakati huu mmoja. Yaani jiwe moja, ndege hawa wawili. Marekani nampata mwanamke ambaye hajawahi kukutana na mwanaume, maana yake kwamba huyu mwanamke ni bikira. Haya matukio yametokea Arizona. Nataka kuwa nawakumbusheni kwa sababu tuelewe vitu vinavyoenda. Okay? Haya matukio yanatokea Arizona na mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe yanaendelea, na ndio sababu kubwa ya kuyaleta. Mwanaume amesikia mwanamke ni bikira, akaamini na ikamfanya kwamba aendelee kusogeza process za kuhakikisha kwamba nini? Ndoa inakuja kukamilika muda si mrefu. Sio mbaya, mambo yakawa yameenda, mahusiano yakazidi kuendelea. Lakini kama vile jinsi ninavyowaambieni, panapokuwa na mazungumzo mengi, ndipo hapo pia tunapoanza kukokota kokota vya kukokota ambavyo visingetakiwa kukokotwa. Tena nasemaje? Panapokuwa na mazungumzo mengi ndipo pale waga tunaanza kukokota vitu ambavyo visingetakiwa kukokotwa. Mwanaume akaanza kutaka aonje mali yake kabla ya ndoa. Da a, yani jina lake huyu mwanamke linaanza na a. Da a, da a, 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 a. Sunipe lakini. Sunipe lakini. Unanitesa, ona. Mimi si ni mume wako tu kweli. Ona vitu vyote vinavyoendelea kufanya kweli, au niamini? Mke anang'ang'ania bana, oh sijali, mimi nipo kwa ajili yako. Nitakupa tukikuwa pamoja. Mwanaume roho haimpi. Mwanaume roho haimpi. Ona, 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 ona. Mchakato bado unaendelea wa harusi. Siku moja kabla, ambayo ilikuwa ni Friday, mwanamke baada ya kuona kwamba mume wake mtarajiwa ameshamsumbua sana kwa ajili ya kumuomba vitu ambavyo ana uwezo wa kumpa, lakini amemwekea tu utaratibu kwamba utavipata baada ya ndoa, akaona sio mbaya, kila kitu kimeshakamilika, hata mimi mwenyewe maybe ngoja nimridhishe mume wangu hivi kwamba ajue kweli kwamba bana mimi sio mbaya. Kumbuka mme anajua kwamba bana okay, huyu mke ni bikira. Mke naye Sijui. Ngoja kwanza niende hivi. Kweli wakawa wamekutana. Walipokutana kwa ajili ya tendo mpaka Maka. Yaani nimeingia na nikaingia. Nimeingia na nikaingia na nikaingia na nikaingia na nikaingia na nikaingia. Nikaingililia. Jamaa akashtuka. Akashtuka. Lakini utamu ukamzidia. Utamu ukamzidia. Utamu ulivyomzidia, hakuacha tendo, hakuacha tukio, akaendelea. Mwanamke naye pia akajisahau kwamba bana yeye bado si kwamba bana Aisha kufanya hivi vitu. Yaani ndio kwa mara ya kwanza anavifanya kulingana na maelezo yake hapo awali. Akajisahau. Alipojisahau, tukio likawa linaendelea. Lilipoendelea, sio tu kwamba alikuwa ni mwanafunzi, badala yake alifanya vitendo kama mwalimu ambaye ana uzoefu katika tendo. Wherever mnavyojua jamani, hata kama nilisema watoto, lakini ngoja kidogo nilinde ulimi hivi kwamba nisipitilize. Mme anaridhishwa, anafurahi, anafurahi, anafurahi mpaka tendo likawa nini? Limeisha. Tendo lishaisha, mwanaume asharidhika. Kesho ambayo ni Jumamosi ndo harusi, mwanaume asharidhika, ndo akamuuliza, kwa nini ulinidanganya kwamba wewe ni bikira? Kwa nini ulinidanganya? Tena hapa hivi anaiongea kwa Kirundi, alikuwa anaiongea kwa Kirundi. Kwa nini unanidanganya? Umenidanganya kwamba wewe ni bikira. Tu, tu. Mwanamke akashtuka. Yaani mwanamke ndo akashtuka sasa. Walokuambiaga njia ya mwongo ni fupi. Mwanamke akashtuka. Eti kwa nini unanidanganya wewe ni bikira? Fujo ikawa imeanzia hapo. Fujo ikawa imeanzia hapo. Jamaa akaenda mpaka kwao, kwa wazazi, kwamba nimeahirisha mambo ya ndoa kesho, hakuna ndoa. Familia, familia, familia. Unasema nini? Unasema hakuna nini? Nakuuliza, unasema nini? Hakuna nini? Familia nayo ikaja juu. Mume anakuja juu, mtoto tuseme mtoto anakuja juu, familia nayo inakuja juu. Wote kila mtu anakuja juu ya mwenzie. Familia inadai, tumeshafanya kila kitu, maandalizi kila kitu. Watu wa kutoka masteti wameshatoka. Wengine wameshafika na wengine watafika kesho, wengine watafika leo usiku. Tunaahirishaje? Kuna lipi ambalo limetokea? Akamwibia mamake siri. Akamwambia lakini tuendelee kwanza. Ili swala tutaliongea kabla. Jamaa akafoka, haiwezekani, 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 haiwezekani. Lakini baada ya familia kuingilia kati, kuingilia kati, kuingilia kati, haiwezekani, tumeshaharibu kila kitu, nini? Maukumbi tumeshakodisha, ona gharama zote zimeshafanyika, zitaribika, haiwezekani, nini? Jamaa akasema okay, hakuna shida. Nitamwoa mwanamke lakini nitaachana naye. Haya, twende kwenye harusi. Kabla hatujaenda kwenye harusi, hapa hapa kwanza turudie. Wewe mwanaume wewe, ulipoingia ukakuta kwamba sio bikira, si kwamba uliacha, uliendelea kuenjoy. Uliendelea nini? Kuenjoy. Sawa? Lakini unasubiria mpaka umalize ndio sasa uje uanzishe mada. Wewe ambao lengo lako lilikuwa ni kwamba bana, huyu mwanamke nitamuacha endapo nitakuta sio bikira, na umeingia umekuta kwamba sio bikira, kwa nini umeendelea? Umeendelea.
Kwa nini uliendelea kuendelea kuendelea tena ukaendelea tena ukaendelea, huku ukiwa unajua kwamba maana lengo lako ni kwamba ulikuwa unataka umpate mwanamke ambaye ni bikira? Unataka kutuchezea akili eh? Unataka kutuchezea akili kabisa. Okay, twende kwa mwanamke. Wewe mwanamke wewe. Okay, naelewa ndio. Naelewa muda wako pia ulikuwa umeshaanza kusonga. Naelewa muda ulikuwa umeshaanza kusonga. Lakini ambacho ninachokishindwa kuelewa ni kwamba ulikuwa umepewa sharti na wewe mwanaume kwamba ni lazima uwe bikira ndo akuoe, kama sio kurupuka kwako tu. Kwani alipokuuliza kwamba bwana okay, ushaikuwa na wanaume wangapi, usingemujibu kwamba bwana okay, sitaki kuongelea haya mambo kwa sababu ni vitu ambavyo vimeshapita. Atakuwa na anakupenda. Si urahisi kweli hapo tunakuwa tumemaliza mada. Lakini haikuenda hivyo. So tukianzia kwenye tukio pale, bado kulikuwa kuna nafasi ya ninyi kufanya maamuzi yenu toka siku ile ile ambayo mlikutana vitu viko tofauti. Yaani kwamba usiendelee baada ya wewe kugundua, ndio namaanisha. Lakini uliendelea. Okay. Tunaenda kwenye nini? Kwenye harusi. Wewe mwanaume, hukujua kwamba baada ya harusi mchakato wa kuachana utakuwa mzito kuliko hata mchakato wa kuachana ungekuwa kabla ninyi kufanya harusi? Hukujua hicho kitu? Hata kama ulihadisiwa na watu wengi. Basi harusi tukawa tumeenda. Vigeregere pi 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 pi. Oh. Mambo si mabaya. Baada ya ushauri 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 ushauri, mtoto wa kwanza akawa amepatikana. Ndoa ikawa imeendelea. Bado yule mwanaume ana lake kichwani kwamba mwanamke ni lazima nitamwacha kwa sababu nilimkutaka sio bikira. Mtoto huyu Moko aishapatikana. Akaanza matukio. Akawa anamwambia tena, unakumbuka kwa mimi nitakuachaga wewe, nilikuta sio bikira wewe. Ndio mada ikakuwa inaendelea. Furaha ya nyumba ikawa inapotea, sio kwamba ikakuwa inaendelea tena kama vile jinsi ilitakiwa kuwa. Ikawa inapotea. Lakini wakiwa ndani ya hivyo, wakiwa wanaendelea hivyo, mtoto wa pili ule akapatikana. Mume akashtuka kwamba huyu mwanamke nikiendelea kuzaa naye huyu mwanamke huyu, nitakachokiambulia ni kwamba nitabaki naye milele. Na kati nimeshaamua kwamba bana huyu mwanamke ni lazima niachane naye. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya ni nini? Kuanzia leo mapenzi kwisha mimi na wewe. Akawa amekata mahusiano na mwanamke ndani ya ndoa. Akakata. Miezi 3 ampi haki yake ya ndoa. Kumbuka hao ni wanandoa. Miezi 3 apewi haki yake ya ndoa. Vurugu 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 vurugu. Watu wengine miili yao sijui kwamba waga nakaa nafanya kazi namna gani jamani. Miezi 3 uzalendo mwanamke ukamshinda. Sister uzalendo ukamshinda. Yehe. Akapana mzigo kwa mtu mwingine tofauti na mume wake. Tofauti na mume wake. Tofauti na mume wake. Akapana mzigo. Alipopana mzigo tofauti na mume wake, mama mkwe akafumania. Hey! Mama mkwe akafumania. Akafumania. Akamfumania akiwa anafanya mapenzi na mwanaume mwingine Kitandani. Hapa hapa ndo nataka sasa nigande kwanza hapa dakika 5. Okay. Swali ambalo nimekuwa nikijiuliza, je, huyu mwanamke hadi kufanya hivyo ilikuwa ni mazoea au ndo mara ya kwanza amefanya hivyo na ndo akawa amefumaniwa? Swali la kwanza. Swali la pili ambalo nimekuwa nikijiuliza ni kwamba huyu mwanamke miezi mitatu pekee anaamua kutoa kabisa mzigo ampatie mtu mwingine. Kwa sababu uko sawa na mume wako. Miezi mitatu. Unashindaje kuvumilia? We mwanamke bikira, we bikira, we bikira, we bikira, we bikira. Bikira. Bikira miezi mitatu bikira. Wanawake wanawaka. Wanawake wanawaka. Wanawake wanawaka. Wanaume wanauma, lakini wanawake wanawaka. Miezi mitatu ushapana. Na kama sio miezi mitatu ulikuwa unapana kabla. Yaani mwezi mmoja ushapana. Ulianza kumpa lini? Najua ndio kwenye ndoa yako ulikuwa una fujo fujo nyingi. Najua. Okay, tuachane na huyu msichana. Wewe uliyekuja kabisa kutembea na huyu mwanamke kwake. Najua huyu mwanamke alikuwa ana usafiri. Ndio kwa maana ukaona kwamba bwana ni opportunity ya kumpigia pale pale. Kweli kabisa, ufanyie hivyo kwenye nyumba mwenzio. Kwenye nyumba mwenzio kweli. Ufanyie hivyo. Una huruma. Tunaenda sasa upande wa mama mkwe. Mama mkwe, ulijuaje kwamba huyu ambaye anatembea na mwalikazi wako sio mtoto wako? Ulijuaje? Ulijuaje? Walikuwa wanalalamika? Walikuwa wanalalamika? Nauliza tena, walikuwa wanalalamika? Na kama walikuwa wanalalamika, wewe umeshawahi kumemorize sauti ya mtoto wako wa kiume? Usha memorize sauti ya mtoto wako wa kiume? Yaani mtoto wako wa kiume usha memorize sauti yake? Mama. Mpaka umefikia kumfumania, yani wewe siku zingine unasikiaga mtoto wako akiona unasikiaga? We mama, we mama, we mama, we mama, we mama, we mama. Nataka nijue mazingira kabisa ya ufumanizi ili kueje. Mpaka unaenda chumbani kabisa unamfumania kwi kwi kwi. Au uliwaona wakiwa wanaingia chumbani? Ndio ukaona tu kwamba lengo lao ni moja. I don't know. Lakini kwa kifupi ni kwamba alifumaniwa na mama yake mkwe. Ya. Bwana aliposikia Bwana, Bwana, Bwana mwenye Bwana, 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 Bwana aliposikia Bwana, Bwana alikuja Bwana akafanya mambo ya kiutu uzima Bwana. Alifoka Bwana, alivuruga vitu Bwana. Na ndio lazima yake kabisa ya kuachana na mwanamke ikazidi kupamba kasi. Kazidi kupamba pamba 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 pamba. Kuna kitu ambacho najiulizaga hivi. Kwa nini mke na mume wakigombana, wakidanganyika tu wakutane, kuna karaa fulani ambao kanakuaga pale. Sijuagi tu kwamba, sijuagi why. Ndicho kilikuja kuja kutokea pale.
Kwamba pamoja na kugombana kwao, lakini mume akawa anaangalia kwamba huyu mwanamke anaenda kumwacha huyu, lakini si nilimtolea mali, kabla sijamwacha, ngoja kwanza nimpatie hata na mimi mzigo mara nyingine kwanza, hivi kwamba nikimwacha kabisa nimwachilie vizuri. Yule tena akaenda akazama. Alivyozama na akazamililia na mtoto watatu tena mimba pum. Hii. Yale yale aliyokuwa anayakwepa ndio tena yanajirudia, kwamba mimba tena puu. Mimba. Akasema bana, wao nijui wewe. Yule akaanza kutengeneza mahusiano yake kabisa ambayo alikuwa yapo nje kwa kimya kimya, alikuwa anafanya kwa kimya kimya, akaanza kuyafanya sasa yawe strong. Na ili kuyafanya yawe strong ni kuhakikisha kwamba nini, anajizirisha wazi kwamba sasa okay, mimi huyu mwanaume na huyu mwanamke mambo kuisha, nimeshakuwa kwenye mahusiano mengine ambayo ni mengine. Sasa mahusiano ambayo huyu bwana alienda kuyapata kwa nje, huyu dada ni kweli hajakuwa na mtoto, kama vile jinsi tulivyofanya utafiti wetu tukagundua kwamba bwana huyu dada hajakuwa na mtoto, lakini aliwekwa kwenye mahusiano, mpenzi wake alikuwa yupo Texas na yeye yupo Arizona. Mpenzi wake akamwambia kwamba eti bana, naomba uje tuishi Texas. Yeye naye akamwambia bana, naomba uje tuishi Arizona. Mahusiano yakaishia hapo. Naomba uje tuishi Texas, na wewe naomba tu uje tuishi Arizona. Mahusiano yakaishia hapo. Ndio sababu hiyo. I say, kuna watu wanachezea maisha kweli. Yaani kuna watu wajinga wanachezea maisha kweli, yani I say. Piga fimbo sana hawa watu. Yaani piga fimbo sana. Unawezaje kumwacha mpenzi wako kwa sababu tu ya location? Unawezaje kumwacha mpenzi wako kwa sababu tu ya location? Tenda mbinguni, nitaishi hapa duniani. Location. Well, sitaki kwenda huko, maana yake ndio hivyo, ni mada nyingine hiyo kwa wakati mwingine. Wale wanaotaka kwenda mbinguni na wale wanataka kuishi duniani. Kwani raha ambazo mtaenda kukutana kule mbinguni, Mungu akisema waleteni hapa duniani, shida iko wapi? Mnaposema bana mtaenda mbinguni, kule mbinguni hakuna kugonjwa, hakuna njaa, hakuna nini. Sasa yote Mungu akiaondoa hapa duniani kwamba hakuna kugonjwa, hakuna nini, si mtaishi tu. By the way, ni mada ya siku nyingine. Location ya Texas na Arizona inawafanyeni kwamba bana mwachane. Basi. Lakini sasa ujinga, huyu mwanamke aliweza kumwacha mwanaume ambaye hajakuwa na mwanamke kwa sababu tu ya sababu ya kwamba bana usinifate Texas na nisitokufuata Texas. Lakini akaja kuingia kwenye mahusiano ya mwanamume ambaye ana mke mwingine, na huyu mwanamke fujo zimekuwa zikitawala baada ya kugundua kwamba huyu mwanamke amenichukulia mme wangu. Amekuwa akiposti kwenye mitandao kwamba mkimuona huyu mwanamke, ameandika kwa Kirundi, nafikiri kwa wale ambao wanajua Kirundi, nafikiri watakuwa naona kama mkimuona huyu mwanamke anafika huyu mbanda, Huyu ndi mbanda wangu, mkimuona anafika kwenu fukuzeni, ficheni, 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 ficheni mme wako asije akanyang'anye. Vitu kama hivi jamani. Sasa kuna vitu vingi vya kujifunza kwenye story hii. Kitu ambacho mimi kimekuwa kikiniumiza ni kwamba mpaka leo imekuwa ikisikika kwamba na kueleweka kwamba huyu mwanaume anataka kumwacha huyu mwanamke tu kwa sababu alimkuta ni sio bikira. Unajua wale wasemaga kwamba eti bana kunja samaki bado ikiwa mbichi, au wale walisemaga kwamba bana shughulikia tatizo, shughulikia bado funza bado ingali torotoro.
Shughulikia funza, itoe bado ngali torotoro kabla bado haijakuja kuwa funza ndani ya mguu wako. Itakuwa imevimba, inakuwa mwisho siku inazaa mayai na mayai na mayai. Au wachawa, eh? Kama bado kangali kale kayai kale. Zaidi ya kwamba itakuja nayo pia itakuja kuzana mayai na mayai na mayai. Sasa ni kwamba walikuwa ni wajinga. Tatizo lilikuwa toka mwanzo, mlikuwa na uwezo wa kulitatua, lakini mlishindwa kulitatua. Kadri jinsi linavyozidi kuendelea ndio jinsi linavyozidi kuendelea kuwaathiri. Na yote ni kwa sababu tu ya jambo hili moja. Unajua, ngoja niwarudisheni kidogo kwenye maandiko matakatifu. Licha kuwa ndio hivyo muonekano wangu, utasema huyu jamaa na maandiko wapi na wapi. Lakini ndio hivyo bana. Kwani muonekano wangu ni nini? Wale walikuwa wanavaa makanzu mamusa ndo walikuwa wanaongea na Mungu. Mimi saizi nikivaa kanzu mtanikubali au mta? By the way, kuna mmoja akamfuata Yesu Kristo. Akamwambia, ndugu yangu amenikosea, ameniumiza. Yaani nimeshamsamehe lakini wapi? Nifanyeje mwalimu? Akamwambia msamehe. Msamehe 7 mara 77. 7 mara 77 kwa siku. Ni katika hali ya kutombeba na jinsi gani kwamba tunatakiwa tu wepesi wa kusamehe na sio watu wa kuweka vitu moyoni. Ulivyomkuta yule mwanamke kwamba bana sio bikira, kwa nini usingemsamehe? Na imani kwamba alikuomba msamaha. Mimi najua itakuwa tu alikuomba msamaha. Kwa nini usingemsamehe? Ulishindwaje kumuomba msamaha? Ulishindwaje kumsamehe? Na maanisha unaishi na mtu na roho tu, roho tu, roho tu, roho tu ya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, na bado unataka tu kabisa mwanamke mwachane. Madhara ambayo yanazidi kujitokeza, mwanamke kufumaniwa, mara sijui nini, wewe saizi tayari unaweza kutafuta mwanamke mwingine, mara sijui nini. Yote ni kwa sababu ya jambo hili moja. Kwanza moja, ulikutana na yule mwanamke kabla bana ya ndoa, na pili, hukutaka kumsamehe. Lakini sasa kinachoumiza ni kwamba hata huyu ule naye kwa sasa hivi sio bikira. Sasa kama upo tayari kuwa na huyu mwanamke na wakati sio bikira, kwa nini humsamehe mke wako? Kwa nini humsamehe mke wako ambaye ameshakuzalia watoto watatu? Sikukatazi kwamba uendelee na mahusiano yako ambayo unayo sasa hizi, labda ndio hivyo. I mean, sikukatazi. Lakini nachotaka kuzungumza kwenye mada hii, kwa nini hutaki kumsamehe mke wako, move on, muendelee kuishi? Msamehe. Mwache bana. Basi kama maumivu yake itakuwa ni kwa sababu bana alikudanganya kwamba bana yeye ni bikira, basi ndio unamtafutia pia mwanamke mwingine, basi sio mbaya. Lakini mambo ya matalaka, kufukuza mwanamke nini? Mambo ya utoto hayo bana. Piga cheese. Cheers, cheers, cheers. Cha. Na imani kwamba utanielewa, right? Tena cheers, cheers, cheers. Cha. Msamehe. Msamehe mke wako. Na kuomba msamehe mke wako. Msamehe. Hii iwe ni funzo kwa watu wote ambao wameisikiliza video hii. Tusiwe tuna expect vitu vikubwa sana katika ulimwengu huu. Na hata tukikosa visitufanye tupoteze muda, tusipoteze malengo. Tusipoteze malengo kwa sababu ya vitu vya ajabu ajabu. Huyu mwanamke ana makosa mengi sana, kiasi kwamba kuna wakati mwingine ninashindwa kuyajudge. Naangalia kwamba inawezekanaje miezi mitatu tayari ushaanza kukutana na wanaume wengine. Lakini kwa sababu najua bana chimbuko ya matatizo yote yametoka wapi, ndio kwa maana nashindwa sana kumwataka huyu mwanamke.
Nashindwa man. Nashindwa man. Nashindwa. Nashindwa kumwataka kwa sababu chimbuko la tatizo lipo kule, kiasi kwamba inanifanya kwamba niamini kwamba huyu mwanamke atajirekebisha endapo utampatia nafasi ya kujirekebisha. Ataachana na hayo yote ambayo anayafanya, kwa sababu kila anachokifanya ni kwa sababu anajikuta kwamba bana anaguswa pabaya. Wakati mwingine mwanamke anaweza katoke kutembea na mwanamke na mwanaume, sio kwamba eti ndo anampenda, lakini kwa sababu stress zinamsumbua sana, zinamzidia, mwisho siku anataka angalie japo jinsi gani ya kujitoa mkitu mjambo fulani ambalo linamzidia. Sijui kama bana ni mangapi ambayo mwanamke maskini ya Mungu anapitia. Na labda ni kweli kwamba bana okay, sijui hata na pia ni mangapi ambayo huyu mwanaume anapitia. Lakini mimi ninachokiamini ni kwamba kwa story nilivyoitoa, bado huyu mwanaume unatakiwa usimame kama mwanaume. Kuna watu wanasamee, kuna watu wanasamee, kuna watu wanasamee, kuna watu wanasamee kabisa kwamba bana mwanamke analeta mtoto nje lakini anasamee. Kuna watu wanasamee vitu vya ajabu ajabu ambavyo hata mwisho wa siku ukivisikia lakini unashindwa kuelewa, lakini bado wanasamee. Lakini wewe kumkuta mwanamke ni bikira unashindwa kusamehe. Ndio kwa maana fimbo inaendelea kupiga huku, fimbo inaendelea kutana, yani fimbo iko inaendelea tena na kupiga na kupiga na kupiga na kupiga na kupiga. Hayo yote hayo maumivu hayo ya kujikuta bana mke wako kufumaniwa nini vitu kama hivyo, ni fimbo ile ile ya kujikuta kwa bana ulishindwa huko mwanzo. Bana, naitwa Boss Elvis. Nina vitu vingi sana ambavyo ninataka kuvizungumza katika kipindi hichi ambacho nitakuwa hapa, nitakuwepo kwenye studio zangu. Mama Christina alitumia audio watu wa Red Pro Media ya kutuambia kwamba mtoto wake wa kike amejifungua mtoto. Yaani amepata mjukuu, na yule mtoto wake wa kike yupo kwenye ndoa na mzungu. Kwa nini naita mzungu? Kwa sababu bado ni vitu ambavyo havijakuwa na ukawaida mwingi kivile ya wazungu na weusi kuoana. Vipo bado kwa udogo. Majority wazungu wanaoana na wazungu, majority weusi wanaoana na weusi. Kwa hiyo hata siongei kwa ubaguzi, naiongea katika hali tu ya kawaida. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea, watu kutoa comment za hapa na pale. Lakini mama yetu Christina aliamua kusimama na kutuambia kama vile jinsi mnavyoweza kusikiliza audio hii.
Shangaa, shangaa, habari gani? Najua kwenu ni usiku. Ya, nilikutumia hiyo picha hapo ya Zawa. Zawa alizala. Tambia na wifi huko na Demaya alizala. Ufanye ile mambo yako, maraba na kuruhusu. Mimi ndo nakuruhusu maraba na kuweka uhuru. Fanye ile mambo yako, rusha TikTok, rusha WhatsApp, rusha Facebook, kila eneo rusha. Waambie kama ule mtoto alizala. Wenye walisema aliolewa na mzee atazaa. Amezaa huyo hapo. Ya, amezaa tena mzungu pia pia. Mtoto huyu shangaa. Zawa huyo hapo. Na huyu ndo mtoto wa Zawa huyo. Zawa alizaaga. Hivi tukifika siku ya Mungu anafikisha wiki 3 tangia azae. Kwa ndo hivyo shangaa. Naona? Sawa shangaa, ndo hivyo.
Lakini nikawa nimemwona kwamba kuposti kwenye mitandao ya kijamii haitotosha, maanake tuna maswali mengi sana ambayo tunataka tumuulize. Tuna maswali mengi sana, yani mengi mno hapa ambayo yani hapo hapa natakiwa ajibiwe. Na mama yetu huwezi kutuacha hivi hivi pasi na kutupatia majibu. Unajihitaji mpinzani wa Wabembe? Yaani unajihitaji mpinzani wa Wabembe? Tunataka tujue majibu why.
Nataka niongee kuhusu wageni wetu ambao walikuja. Mimi hapa naitwa Mama Christina, mpinzani wa Babembe. Na mimi ndo mama yako mkwe. Ule alizaa tu. Ule ni mzaaji tu, alienda leba kule. Lakini mama yako mkwe hapa Portland yote ni mimi huyo hapa. Yeah. Na
Na mambo mengi mengi sana.
Utawala ambao saizi unaendelea Congo, vita kati ya M23, una lipi la kuongelea? Mama yetu ambaye umekuwa ukifuatilia sana hivi vitu vinavyozidi kuendelea katika nchi ya Congo, kiasi kwamba bana kuna watu ambao umekuwa kama vile wanakuhisi katika mtazamo tofauti tofauti. Tunataka tukutane na wewe bana, utuambie vitu vizuri, na hata pia kuhusiana na mtoto wako kupata mjukuu, yani umepata mjukuu. Kuna maswali maswali ambayo tunataka tuulize ulize hivi kwamba tupate majibu ya vitu vyote ambavyo vimekuwa vikiongelewa. Kwa maana wakati mwingine jambo fulani ambalo waga napendaga kulizungumza ni kwamba ukimya ndiyo ni jibu, lakini ukimya nao ukizidi, basi yule ambaye amekuwa yule ambaye kila siku anabweka anabweka anabweka, watu wanaanza kumwamini yule na kuhisi kwamba bana yule ndo mkweli. Kwa sababu gani? Upande wa pili haujibiagi. Majority ni kwamba sisi tulivyoumbwa ni kwamba tunapendaga bomu, yani unapigwa na unapiga, unapiga na unapigwa, yani Pa pa, you see? Lakini pa kweli uliswata, lakini hatukuona jinsi ulivyoswata, ukatulia kimya. Tena ingine pa ukaswata, lakini ukatulia kimya, au ikapigwa ukaiweza kuimudu, ukaizimisha tu. Sisi tunataka ukipigwa, kama kuna jinsi ya kuimudu, ukiimudu pa, ukakama kamata kamata kamata, wa, yaani kupiga vup vup. Ndio tunataka. Kwa hiyo Mama Christina, tuna vitu vingi sana ambavyo tunataka kuongea naye, na tunataka kabisa hii wiki tumalizane kila kitu. Hii hapa ni Red Pro Media na naitwa Boss Elvis, the president of upcoming star mweneji pa aka Loba H Mshima kutoka Mtindi Opata. Kwa wakati mwingine.